Na mtazamaji, maafisa wa upelelezi katika eneo la Molo, kaunti ya Nakuru, wamenasa magunia 560 ya mbolea inayoshukiwa kuwa ghushi iliyokuwa imepangwa kusambazwa kwa wakulima katika eneo hilo.
Na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Molo, Timon Odingo, amethibitisha kuwa shehena hiyo yenye thamani ya takriban shilingi milioni 1.4 iliwasilishwa kwa bohari la Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao ya Molo licha ya kukataliwa na Katibu wa wizara ya Kilimo Paul Ronoh kwa msingi kuwa haikuwa imefikia kiwango cha ubora unaohitajika.
Na Safina Chieng' Ouma na maelezo zaidi.
Shehena hii yenye mifuko 560 ya mbolea inayogharimu takriban shilingi milioni 1.4 inayohifadhiwa katika makao makuu ya polisi ya kaunti ndogo ya Molo katika kaunti ya Nakuru ilinaswa kufuatia taarifa kuwa mbolea inayoshukiwa kuwa ghushi ilifikishwa kwenye bohari la kitaifa la nafaka na mazao la Molo ikitarajiwa kusambazwa kwa wakulima.
Wakati walifika huko walikuta kuna consignment which was supposed to come on 21st, na hii ilikuwa inatoka kwa factory inaitwa Kel Chemicals huko Thika, na ilikuwa iwe transported na watu ya MEMS distributors. Tarehe 21 hiyo hiyo tu ikifika jioni, PS ya Agriculture Honorable Rono alikuwa amecancel hiyo consignment kukuja, a consignment of 560 bags.
Kulingana na polisi, shehena hiyo ilikuwa imesitishwa na katibu wa wizara ya kilimo Paul Rono kwa msingi kuwa haikuwa imefikia kiwango cha ubora kinachohitajika.
Jana ilikuwa ni tarehe 22, so we knew there was no consignment that was supposed to come. So wakati tulipata habari ya kwamba kuna consignment imekuja na ni fake, tukaona something is fishy. So at the scene tulipata gari which came also from the same company inaitwa MEMS, but now the vehicle was KAZ 082B.
Dereva wa lori hilo Joseph Mbote ametiwa mbaroni huku maafisa wa upelelezi wakiendelea na uchunguzi. Uchunguzi sawa na huo unaendelea katika kaunti ndogo ya Koibatek katika kaunti ya Baringo ambapo maafisa wa polisi walipokea sampuli za mbolea inayodaiwa kuwa ghushi. Hii ni kufuatia ripoti ya wakulima wawili kutoka kijiji cha Poror waliodai kununua magunia 34 ya mbolea iliyogharimu takriban shilingi 89,600 kutoka kwa bohari la Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao eneo la Eldama Ravine. Baada ya kukagua sampuli zilizowasilishwa katika ofisi za maafisa wa upelelezi mjini Koibatek, meneja wa NCPB Koibatek aliamrishwa arejeshe magunia 2650 ambayo yalikuwa tayari yamesambazwa kwa wakulima. Haya yanajiri huku waziri wa kilimo Mithika Linturi akipuuza ripoti kwamba ipo mbolea ghushi inayosambazwa nchini, akidai kuwa hajapokea malalamishi yeyote.
Kenyan Bureau of Standards has not given me any letter or complaint of any supplier within the subsidy program that is supplying fertilizer that does not meet the required standard.
Hata hivyo, matukio ya hivi majuzi yamezua ghadhabu kutoka kwa baadhi ya wakulima na viongozi ambao wameitaka serikali kuwachukulia hatua kali washukiwa wanaosambaza mbolea ghushi. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.